Audhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala ahli baitihi tayyibin at-tahirin. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila jema ambalo ameturuzuku, na tunamtakia rehma na amani bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na kizazi chake kitukufu. Ndugu wasikilizaji na watazamaji wa chaneli yetu tukufu ya ALHIDAAYAH, katika mwendelezo wa masomo mbalimbali kutoka kwa maimamu watukufu alayhim afdalu salatu wassalam, ambao ndio viongozi wetu wa kiroho na wajumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika umma huu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo tunajifunza kuhusu kujijua ama kujitambua, kwamba ikiwa wewe ni mwema ni dalili gani ya kuonyesha kwamba wewe ni mtu mwema, na ikiwa wewe ni muovu ni dalili gani ya kuonyesha kwamba wewe ni mtu muovu. Imam Bakir alayhi afdalu salatu wassalam anasema, idha aradta an ta'lama anna fika khairan, utakapotaka kujua kwamba kwako wewe pana kheri, fandhur ila qalbik, hatua ya kwanza utizame moyo wako. Fa in kana yuhibbu ahla ta'ati llahi wa yubghidhu ahla ma'siyatihi, ikiwa moyo wako unawapenda watu wenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na unawachukia wale wenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, fafika khairun, basi wewe una khairi, wallahu yuhibbuk, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anakupenda. Kwa hiyo ukitaka kujua kama wewe ni mwema na unahisi katika hali ya wema na ni mtu mzuri, hatua ya kwanza imamu anatufundisha, angalia moyo wako. Moyo wako umebeba watu wa aina gani? Je, unawapenda watu wazuri wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtii, na unachukia maovu na wale wenye kufanya maovu? Basi tambua kwamba wewe upo katika kheri na Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupenda vile vile. Kisha akaendelea kusema Imam, wa in kana yubghidhu ahla ta'ati llahi wa yuhibbu ahla ma'siyatihi, ikiwa kama moyo wako unawachukia wale wenye kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, moyo wako haupendi watu wema, haupendi mambo mema, vile vile wayuhibbu ahla ma'siyatihi, na moyo wako unawapenda waovu, waovu kwa namna yoyote ile, wawe ni waizi, wawe ni wafitini, wawe ni nini, lakini watu ambao wamesimama katika uovu, moyo wako ndio uko upande wao, na wale ambao wako katika wema na toa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, moyo wako hauko pamoja nao. Falaisa fika khairun, jawabu lake utambue kwamba wewe hauna kheri yoyote. Wallahu yubghidhuk, vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala hakupendi na anakuchukia. Walmar'u ma'a man ahabba. Na mwisho anamalizia Imam Bakir alayhi afdalu salatu wassalam, tambua kwamba mtu siku zote huambatana na yule mwenye kumpenda. Kwa hiyo ikiwa wewe unawapenda watu wema, basi wewe utakuwa ni mwema na utakuwa katika ridha za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiwa wewe unawapenda watu waovu, basi utakuwa pamoja na waovu na utakuwa nje ya rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa machache haya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.